Kwa sababu lengo letu ni kupata japo kalima kwa kila shehe juu ya mada fulani, kuona mtazamo wake na maelekezo yake kwetu. Kwa Sheikh Kingiza, nikulete sasa ili ulete mwenyekiti wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mada ya kwanza kama ilivyotajwa, athari ya mahaba au mapenzi katika jamii ya Uislamu, kwamba mapenzi yana nafasi gani? Mimi si msemaji, wasemaji watakaochangia katika mada hii kwa mujibu wa ratiba, ataanza mkurugenzi wa dawa na tablighi ambaye pia ni katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Sheikh Hassan Saidi Chizenga. Atafuatiwa na Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Umar ambaye ni imamu wa msikiti wa Kichangani pale Magomeni, Dar es Salaam. Atafuatia Sheikh Yusuf Muhammad Kidago ambaye yeye ndiye mkuu wa taasisi ya Ahbabi Rasul yenye makao yake makuu Dar es Salaam, na atayemalizia ataikuwa ni Sheikh Uwais bin Muhammad bin Sheikh Alfani Kiumbe, huyu anatoka mkoani Kigoma. Sasa mimi sina nafasi ya kuwakaribisha, nimpe mwenyekiti wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale nimsogeleshe tena, wale mafundi ya usuli wana maneno huwa wanasema, man hurima al-usula hurima al-usula, mtu akinyimwa misingi kwenye jambo basi inakuwa ndio kashafeli, kanyimwa kufanikiwa jambo hilo. Hata biashara ina misingi. Moja katika misingi ya biashara ili mfanya biashara afanikiwe au kweli, tujaru shi'aruhum sidq, wafanya biashara wa sawasawa, moja katika alama zao ni kweli. Mtume Muhammad ametuhimiza akisema, jengeni utamaduni wa kupeana zawadi. Mkipeana zawadi mtapendana. Lakini tulipata kusikia kwenye vitabu Abubakar Siddiq alipokwenda kumuona Mtume Muhammad akiwa anaumwa, aliporudi naye akaumwa. Maridha habibu fazutuhu famaritu faata habibu yazuruni famaritu, aliumwa mpenzi wangu Mtume Muhammad, nikaenda kumtambua hali kwa vile nilivyomuona, nami nikaumwa, nikarudi na gonjwa. Nilipolala kitandani naumwa, mpenzi wangu kule kapona, akaja kuniona. Nilipomuona kaja, kumbe kapona, na mimi nikapona. Hii inatuonyesha Waislamu mapenzi ni kitu ambacho kina faida kubwa sana, kina tija kubwa sana. Kwa nini Uislamu kutuhimize tupendane? Kwani tukipendana ndio nini? Ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hajamaliza Mungu akatupeleka kwingine, tufunge ili tuwe wacha Mungu. Sasa tukiwa wacha Mungu ndio nini? Sasa tufunge tupate kuwa wacha Mungu, alafu tukiwa wacha Mungu ndio tumefaidika nini? Kwingine akataja sababu, wala akibatu lilmuttaqina, mkiwa wacha Mungu mtapata mwisho mwema, mkiwa wacha Mungu mambo yatafunguka. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wattaqullaha wa yu'allimukum. Hizo kumbe tuwe wacha Mungu ili njaa iondoke duniani. Na haya mapenzi yana faida ya Sheikh.
Kwanza nitamka radhi kutokana na kuzuia hivi nilikuwa nimekaa, na si vibaya tukavipata tukaona nao niige itakuwa ni sawa. Kwanza ni samiti kubwa kutoka kwa Saida hapa yuko kuliani kwangu, nasi